Hali ya kusikia kengele kwenye masikio si hali ya kawaida, na mara nyingi wagonjwa wengi wamekuwa wakija hospitali wakiwa na tatizo pia la usikivu. Yaani wagonjwa wengi wenye tatizo la kusikia kengele wanakuja wakiwa na complain pia ya kutosikia vizuri. Kwa hiyo kuna uhusiano kati ya tatizo hili la tinnitus, yani kusikia kengele kwenye masikio, na usikivu kuwa hafifu. Tatizo la kusikia kengele kwenye masikio ni tatizo kubwa na muda mwingine linaweza likahitaji matibabu, vipimo vikubwa zaidi, yani kufanyiwa intensive assessment. Kuna aina kadhaa za kengele kwenye masikio. Kuna aina ya kengele kwenye masikio tunaita objective tinnitus, kwamba mtu anakuwa anasikia kengele lakini na mtu wa nje pia husikia hizo kengele kwenye masikio ya huyo mgonjwa. Lakini kuna aina nyingine ambayo tunaita subjective tinnitus. Hii mgonjwa husikia kengele mwenyewe, yani anasikia kengele mwenyewe kwenye masikio. Aina ya tatu ni pulsating tinnitus. Pulsating tinnitus ni kwamba namna ambavyo moyo unadunda ndivyo mgonjwa au huyo mtu ambaye anasikia kengele kwenye masikio. Kwa hiyo moyo unavyodunda unaenda sambamba na kengele inavyopiga kwenye sikio lake, tunaita pulsating tinnitus. Lakini kuna fluctuating tinnitus, ni kwamba fluctuating tinnitus ni kengele husikika muda wote, zinaweza zikasikika kwa pitch kubwa, yani zikasikika kwa mlio mkubwa zaidi, au zikasikika kwa pitch ndogo. Na hizi kengele muda mwingine zinaweza zisisikike kama kengele, zikasikika kama buzzing, yani mlio fulani kama vuuu. Kwa hiyo ni tatizo ambalo si la kawaida, na unashauriwa pindi unapopata tatizo hili la kengele, ni vyema ukafika hospitali haraka sana kwa ajili ya kufanyiwa assessment na kuweza kupatiwa matibabu mapema sana kabla tatizo hili halijawa kubwa. Na tatizo hili la tinnitus wakati mwingine linaweza likaleta depression, mtu akawa na msongo wa mawazo, yani akawa na sonona kwa sababu ya hali hii ya kusikia kengele. Lakini sometimes wakati mwingine inaweza ikaleta psychosis, yani mtu akawa na shida pia ya akili kutokana na tatizo hili la tinnitus. What is the pathophysiology behind? Nini huwa kinatokea ambacho kinafanya tatizo hili la kengele kuweza kujitokeza? Sasa kuna theories nyingi, kuna theory nyingi ambazo zinaelezea tatizo hili la tinnitus, yani pathophysiology ya tinnitus. Kwa kawaida sikio limegawanyika sehemu tatu. Kuna sehemu tatu za sikio. Kuna sehemu ya nje ya sikio na kuna sehemu ya kati ya sikio na kuna sehemu ya ndani ya sikio. Sasa sikio halikufanyi wewe ujue kitu gani kinajitokeza. Yani sikio ni kiungo ambacho kinachukua taarifa ya mawimbi ya sauti. Kwa hiyo huwezi jua ni nini kinaongelewa nje au ni nini kinasikika, ni kitu gani hicho, pasipokuwa na center ya kuinterpret. Kwa hiyo sikio inakusanya taarifa, taarifa zile zinapelekwa kwenye ubongo. Kwa hiyo ubongo ndo unafanya interpretation, yani unajaribu kuanalyze, kujua kwamba iko kitu cha nje kinachoongelewa ni nini, ni nini kimepita nje, kama ni gari. Kwa hiyo ubongo ndo una interpret kujua iko kitu ni kitu cha namna gani, ni nani anazungumza. Kwa hiyo sikio huwa ni kazi yake ni kukusanya taarifa. Kwa hiyo ni kama sikio tunaliconsider ni sehemu ya nje, ni ogani, ni kiungo cha nje ambacho kinakusanya taarifa ili ubongo sasa uweze kuweza kutambua iko kitu kinachoongelewa nje ni nini. Sasa kwa kawaida mawimbi ya sauti yanayotoka kwenye sikio la ndani kupelekwa kwenye ubongo yakiwa ni kidogo, yani mawimbi haya yanayokusanywa yanakuwa ni madogo, ni machache, ubongo unafanya reaction, yani una react ubongo kwa una react kuweza ku counteract. Sawa, kitendo cha ubongo kufanya reaction, unajikuta ubongo unazalisha umeme mwingi sana. Ile sehemu ya ubongo ambayo inafanya interpretation ya zile sauti, umeme unazalishwa mwingi sana, tunaita neuronal discharge. Kitendo hiko kinafanya mtu sasa aweze kuanza kusikia hizo kengele. Kwa hiyo kuna theories nyingi ambazo zimeelezea pathophysiology ya usikivu wa kengele masikioni.
Nishauri tu kwamba kama una tatizo la kengele masikioni, ni vyema ukafika hospitali mapema sana kwa ajili ya kufanyiwa assessment mapema na kuweza kufanyiwa matibabu mapema sana. Wakati mwingine tatizo hili la kusikia kengele masikioni linaweza kuwa ni tatizo pana sana ambalo linahitaji kukutana pia hata na madaktari bingwa kwa ajili ya kufanyiwa assessment na kufanyiwa matibabu kabla tatizo hili halijaweza kuwa kubwa.